How are you? Kama kawaida ukiniona nipo kwenye street tayari ushajua kwamba it's about to go down, so get yourself ready to laugh and learn. Mimi naitwa Presenter Kai na leo tuko maeneo ya industrial area hapa ndani ya Nakuru. Ndo mkoko hivi sasa ushaanza kualika maoasi, unajua Kicheko Dawa tunakuwa na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni ile sehemu ya maswali.
Unaniongelesha kuhusu nini?
Hebu tuimbie wimbo wa taifa, wewe ni Mkenya bwana.
E nguvu wetu we, ulete baraka yetu, haki na ulinzi ifanyike, tuwe na amani pamoja na afya. E Mungu wetu tusaidie.
Go and sit down.
Sehemu ya pili ni ile sehemu ya vitanzandimi. Alifura baada ya fura yule kutolewa, rudia mara tatu.
Alifura baada ya alifuria baadaye. Alifura baada ya alifuria baadaye. Alifura baada ya alifuria baadaye.
Sehemu ya tatu ni ile sehemu ya usanii, usanii na sanaa. Teke teke nayo nayo, kaende kaende sasa.
Okay.
Name 10 wild animals.
10 wild animals.
Shut up, everybody. Listen.
Kuku, ng'ombe, punda.
Name 10 wild animals you know.
Name 10 wild animal I know. Animal, dog.
Yes, dog. Name 10 wild animal.
Ndovu, simba, chui, nyati, na ngamia.
Sungura, paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi, kuku, kanga, bata, nguruwe.
So we don't have the capacity.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Name 5 wild animals you know.
Wild animals.
Shut up, everybody. Listen.
Kuna cow, kuna camel, na kuna sheep.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Fisi, simba, ndovu, ngamia, mbuzi, ng'ombe.
What?
Mbuzi, ng'ombe.
Kuku, umbwa, ng'ombe.
Name 10 wild animals.
10 wild?
Yes.
Huh? Wild animal. Kama which one?
Any, but 10.
10 of them?
Yes.
Uh-huh. Cow. Cow.
Don't tell me that.
Name 10 wild animal you know.
Dog.
Yes, dog.
Cat.
Uh-huh.
Donkey. Sheep. Cow.
Don't tell me that.
Wacha wakusaidie. Name 10 wild animal you know.
Shut up, everybody. Listen.
Ng'ombe. Ng'ombe.
Name 10 wild animals you know.
Wild animal. Kunguni, kiroboto, jagathi. Ile kurr, ile inapita kwa nini? Kwa mabati.
Cat, dog, cat and dog. Those are just cow, goat, sheep.
Kuna panya.
I will delete you from this school.
Name 10 wild animals.
Shut up, everybody. Listen.
Oh, tuseme kwa Kiswahili tu.
Okay.
Mbuzi, kuku, kuku, ng'ombe.
Sasa unataka kumwambia usiwahi dharau mtu. Kizungu utamwambiaje?
Don't dharau.
Usiwahi dharau mtu. Hebu sema hivyo.
Usiwahi dharau mtu.
Usiwahi dharau mtu. Iseme kwa Kizungu.
Don't hate Don't hate someone.
Usiwahi dharau mtu. Utaisemaje kwa Kizungu? Usiwahi dharau mtu.
Never chase someone.
Never chase
someone.
Usiwahi dharau mtu, Kizungu utasemaje?
Don't hate someone.
Don't date?
Don't hate someone.
Hey! Sasa waambie kwa Kizungu, usiwahi dharau mtu, waambie Kizungu.
Don't try to disappoint me.
Oga, that way you talk. Repeat am again.
Don't try to disappoint me.
Usiwahi dharau mtu, Kizungu utasemaje?
Never. Never surprise somebody.
Hey! Usiwahi kudharau mtu. Kwa Kizungu utamwambiaje?
Usiwahi kudharau mtu kwa Kizungu.
Wewe msomi wewe.
Mm-hmm.
Usiwahi dharau mtu. Don't try that home.
Don't try that at home.
Yeah.
Usiwahi dharau mtu kwa Kizungu utasemaje?
Never underrate someone.
Can somebody shout hallelujah?
Hallelujah! Quarter past 6 wewe inamaanisha ni saa ngapi hiyo?
Quarter past 6. He?
Shut up everybody. Listen.
Like some minutes to 6. Some minutes past 6. As in few minutes before 6. Eh? Am I right?
Wrong, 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 wrong.
Hii quarter past 6 huwa inamaanisha ni saa ngapi pale?
Quarter past 6. That is 7. It is some minute to 7.
Few minutes to 7.
A few minutes to 7.
So ni kama how many minutes remaining ifike 7?
15 minutes.
So inamaanisha bado dakika 15 ifike saa 1 usiku.
Yes.
Ukisema quarter past 6 huwa ni saa ngapi ile?
Quarter past 6. Quarter past 6. 6 imebakisha dakika 15.
Oh, 6 imebakisha Oh, ifike saa 6 mchana.
dakika 15. Hapana. Quarter past 6.
Oh, so ni bado dakika 15
ifike 6 ya asubuhi.
Ndio quarter past 6.
Yeah.
Quarter past 6 ndugu yangu, utatafsiri namna gani?
Quarter past 6. Saa 12 na kasorobo.
Quarter past 6 utasema ni saa ngapi kwa Kiswahili haraka haraka?
Quarter past.
Past 6 Kiswahili utasema ni saa ngapi haraka haraka?
Saa 12 kasoro robo.
I'm go punish you there.
Quarter past 6 utasema ni saa ngapi?
Saa 12 na Eh.
saa 12 na nusu. Asubuhi ama jioni ama mchana?
Mchana.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Quarter past 6 huwa ni saa ngapi?
Ni saa 11 na 45 hivyo.
Oh, saa 11
na 45
ndio quarter past 6 hiyo.
Eh.
If you don't get out of here, I will slap you.
What is quarter past 6? Utaitafsiri namna gani hiyo saa?
Quarter past 6. Aha. Quarter past 6. Aha, 6. Quarter past 6 kaa sinika 2 6 over 6 ama.
Quarter past 6 huwa ni saa ngapi?
Quarter past 6. Quarter past 6. Bado dakika 15. Quarter past 6. 15 minutes to 7.
Or 16, 15 minutes?
To 7.
Aha. Quarter past 6 huwa ni saa ngapi?
Quarter past 6.
You say what?
Quarter past 6.
I am disappointed in you.
Saa 11 na nusu.
Quarter past 6 huwa ni saa ngapi?
Hiyo ni saa 6.
Baba, mimi ni mtoto wako wangapi? Unataka kumuuliza baba kwa kizungu sasa utamuulizaje?
My father, I am your son. In how?
Wewe kama Mkenya ungetoa ushauri gani kwa hizi power banks ambazo hazitaki kutoa mikopo kwa watu wasaidike vile uchumi ni mbaya?
Sasa ningewaambia waangalie kwanza vijana. Kuna shida sana. Wajaribu na wafanulie, hata wakiwapea loan wafanulie kidogo.
Hey, mimi niko na pesa zangu, hakuna loan nachukua.
Kwa yule mtu sasa ameenda pale, wewe sasa wewe ni mwakilishi sasa, ungesema nini?
Aenda akope tu, si atalipa.
Ungeongelesha nini power banks?
Kwa bank kuhusu mikopo kukopesha si wako sawa tu.
Vile mtu ameenda alafu anakatazwa loan pale na vile uchumi wenyewe umedorora, wewe ungesema nini? Ungewaambia nini?
Ni juu ya elections, bank zitarudi sawa.
You don't talk blasphemy.
Wewe una ushauri gani ikifikia mahali kama hapo kwa hizi power banks?
Hapo kwa ushauri hapo sijafika kwa sababu unajua mimi sijafika hapo kwa kujiimarisha.
Sasa kwa mfano sasa wewe ungetoa ushauri gani tuseme?
Ai, kwa sasa hii ushauri siwezi toa kwa sababu siwezi.
Wewe ungesema nini ndugu yangu?
Achana na pesa ya mkopo, tafuta pesa yao.
Wewe ungetoa ushauri gani situation kama hiyo sasa?
Mi napenda, unajua pesa kukopa ni rahisi lakini kulipa ndio inakuwa shida. Sasa kama wanaweza ondoa mambo ya more interest, hiyo watu wanaweza kopa sana.
So at least power banks ziondoe zile interest zikuwe kidogo.
Zikuwe kidogo.
At least kama interest ya kama shilingi ngapi hivi?
Unajua kama wamekupea 1,000 wanakuambia interest ni 600. Sasa hiyo si ni inaelekea 3/4 ya hiyo pesa. Sasa mi naona pande yangu naona hiyo ni mingi sana. Hata waweke kama inaweza kuwa 4%, wache kukua 8%.
So power banks zote interest yenu mpunguze ndio angalau wananchi
waweze kupata pesa na warudishe. Unajua the more hiyo limit wanaongeza, the more watu wenye wanakopesha pesa wanarudi chini sana.
I will tear your mouth, you know me.
Wewe ungesema nini situation kama hiyo sasa?
It depends. Najua wanaweza kunyima if maybe huja fulfill hizo demands zao, but if you are fulfilled, I don't think wanaweza kataa kukupea.
Sasa wewe kwa mfano umeenda pale kwa power bank pale ukapate mkopo pale, alafu sasa ile power bank inakuzungusha huku na huku, wewe ungetoa ushauri gani?
Sasa kitu tasema, kwa sababu bank amezungusha zungusha mimi taangalia njia ya kupata tena pesa ingine kwa njia ingine, kwa sababu nimeona bank siwezi faulu. I cannot succeed at all.
Kwa hivyo utaachana kabisa na power banks.
I should do away with it.
Na after ume do away with it, wewe ungewashauri vipi namna gani zile power banks zote, angalau mtu mwingine akienda pale kutaka mkopo wafanye namna gani?
So if I cannot fight, if I cannot succeed, so what shall I do?
So naachilia tu.
I should live alone.
Now tell me why I shouldn't disown you.
Una ushauri gani kwa watu kama hawa kina power bank kama hawa hawataki kutoa misaada?
Maybe kutokupatia msaada ni kuto maybe how safe.
Go do fasting and prayer for 1 month.
Lakini ukifika pale zile power banks wanakataa kutoa zile loan na misaada. Wewe ungetoa ushauri gani kwao ili kwamba wasaidie watu?
Uchumi imekuwa mbaya kila mahali. Ningeomba kwa sababu sisi wananchi wa kawaida, Kenya ni yetu, tuko hapa kuishi. Tukiomba loan tunajua tutalipa kwa njia ile tunafanya kwa mapato yetu ya kila siku. Yes.
Kwa hivyo at least power banks ziweze kutoa mikopo kwa wananchi. Unapata saizi uchumi ni mbaya, mwananchi anaweza enda kwa bank akatake mkopo ile kwamba ajisaidie. Lakini ukifika pale kwa power banks hawataki kutoa misaada. Wewe kama Mkenya ungetoa ushauri gani kwa hizi power banks ambazo hazitaki kutoa loans kwa wananchi?
Hey, but zinafaa zitoe loans like As in inafaa tu itusaidie sababu through hizo loans sisi wenyewe tunaji establish. Unapata mtu ana ile capital ya kwanza job, una get, but akipata loan kiasi inaweza muinua apate nini, apate like inamwamsha, alafu sasa ikishamwamsha ndo anaweza jiwezesha alipe hizo loans.
Na vile uchumi mbaya, uchumi umedorora sana, vitu vimepanda bei, wewe ungetoa ushauri gani kwa power banks zote ambazo hazitaki kutoa mikopo kwa wananchi?
Zile hazitaki kutoa mkopo
kwa wananchi,
wafunge hizo bank. Wafunge, wafungue zenye zinatoa mkopo.
Wewe kama mwananchi utatoa ushauri gani kwa hizi power banks ambazo hazitoi mikopo kwa wananchi?
Sio kila mtu mkopo, si kila mtu ni binadamu.
Continue.
Hakuna kunyima mtu, unanyima mtu na ni binadamu na anaenda kukopa na atalipa.
What are you trying to say?
Hata mkopo.
Wewe kama Mkenya unataka kuambia nini hizi power banks zote ambazo hazitaki kutoa mikopo na loans kwa wananchi?
Wajaribu kuweka chini nini ya installment.
So power bank zote installment wazireduce.
Wa reduce chini ndio hata sisi wenye wanakopa makopo tuweze kurudisha hiyo nini.
Uko na esophagus? Uko na esophagus kwa mwili wako?
Esophagus. Esophagus mimi hakuna.
Alifura baada ya vura yule kutolewa.
Alifura baada ya fura yule kutolewa. Alifura baada ya Firauni kutolewa.
Alifura baada ya hiyo umesema, sielewi.
Alivula baada ya kufula tokeo. Alivula baada ya kuvula tokeo. Alivula baada ya kufula kutokewa. Alivula baada ya kufula kutokewa.
Alifura baada ya vura yule kutolewa. Rudia mara tatu.
Alifura baada ya alifuria baadaye. Alifura baada ya alifuria baadaye. Alifura baada ya alifuria baadaye.
Alifurahia baada ya furaha yote kutolewa. Alifurahia baada ya furaha yote kutolewa. Alifurahia baada ya furaha yote kutolewa.
Do me a favor please. Get out of here.
Alifura baada ya vura yule kutolewa. Rudia mara tatu.
Alifura baada ya vurai kutolewa.
Alifura baada ya vura yule kutolewa. Rudia mara tatu hivyo.
Alifura baada ya kutolewa. Alifura baada ya kutolewa. Alifura baada ya kutolewa.
Shut up that your mouth.
Alifura baada ya vura yule kutolewa.
Alifura baada ya fura yule kutolewa.
Mara tatu.
Mara tatu.
See this one. I bet just package yourself, come out here.
Alifura baada ya kufura kutolewa. Alifura baada ya kufura kutolewa.
Tupatie Lord's Prayer kwa Kiswahili.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako likukuze, jina lako likukuze, ufalme wako ufike, utakaye duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wa kila siku, usamehe makosa yetu kama tunasamehe dhambi zetu.
Unaniongelesha kuhusu nini?
Hebu tuimbie wimbo wa taifa, wewe ni Mkenya bwana.
E nguvu wetu we, ulete baraka yetu, haki na ulinzi ifanyike, tuwe na amani pamoja na afya. E Mungu wetu tusaidie.
Go and sit down.
Noti ya 300 inakuwa na sufuri ngapi?
03. 02.
Sawa, acha tufanye sehemu ya tatu. Hii ni sehemu ya usanii sasa hii.
Naomba niwe baraka kwa wengine, niwe baraka kwa watu, nisiwe sababu
Wala nisiwe sababu yeyote kulia.
Kwa viwete, kwa Kwao washukuru Mungu walikutana nami.
Naomba niwe baraka kwa wengine.
Naomba ombi langu
Isiwe sababu ya yeyote kuanguka,
isiwe
sababu ya yeyote kulia.
Mimi naomba
Naomba baraka kwa watu,
niwe niwe baraka tu,
isiwe sababu.
Naye Baba Mungu ametusaidia.
Mungu alisaidia yetu Ebeneza.
Walitupangia tusimalize siku moja,
Mungu
walifikiria tutafika salama, kumbe Mungu ana mipango mema kwetu. Iyo
Mbali bangu alimia
Mungu wetu ni Ebeneza, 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 Ebeneza. Mengi tuliona
Ebeneza, yo, Ebeneza, yo, Ebeneza, yo, Ebeneza,
Ai, mama, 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 mama. Walifikiria tutafika, walitarajia.
Lakini
Walichimba mashimo, Mungu katuvusha. Walitega mitego.
Tuishangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda, Kenya nchi tunayoipenda.
Kenya, Kenya, daima, daima,
Twajivunia
daima, daima,
baraka, tumekomboa Kenya, taifa
taifa letu tukufu,
tumebadili
daima, daima.
katiba mpya. Anayependa Kenya
Daima, daima.
kutenda haki, na ukipenda Kenya ujitengane na mambo yenye
Daima, daima.
Kenya, wenye nchi.
Daima, zena sitendi chetu Sanditalità mbele daima.
Kenya kipenzi chetu, nchi yenye upendo, hatutaacha
Kenya ima milele Kenya tipende ketu ima milele daima
Mwenye nchi
atitende ketu tinda milele daima. Nendete bilda Kenya
Kenya, na nitabaki Mkenya daima na milele.
ima Kenya sizendi setu Kenya time lele daima Tirema titendi ketu Tati daima le daima
Na tumeapa
Kenya Kenya ima milele Naima titendi setu Teti daima lele daima Kenya titendi setu Tendi daima lele daima
mwenye nchi Sitaiacha Kenya nchi yangu.
Kenya daima.
Umoja wetu Kenya tudumishe.
Mimi ni mwenye Kenya daima.
Is he from our village? No way! No way!
Na kufika pale basi, mi wanasema kwamba kilicho na mwanzo lazima kiko na mwisho, na mimi sina budi ila kulikunja jamvi kwa siku ya leo. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo. Kumbuka ni kila siku ya Jumatano saa 2:30 usiku, alafu marudio yake unayapata kila siku ya Jumamosi saa 7:30 mchana. Mimi nitabaki kwa presenter Kai, nasema kicheko ni dawa. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.